Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillahi alwahda wassalatu wassalamu ala nabiyyi ba'da salatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Tuangalie mila ya ndoa. Ndoa ina mila gani? Kwa sababu ukija katika jamii yetu utakuta ndoa zetu zina mila tofauti tofauti. Tunaanza na mila hii, tunaishilia mila hii. Lakini kabla wanandoa hawajaingia katika ndoa, tayari kijana ashakwenda kuchumbia, tayari yule mchumba wake. Utakuta hapa kuna nafasi kubwa ambayo hawa wazazi wanaitoa juu ya hawa watoto wawili, mume na mke. Huyu mtoto wa kike anaweza kuachwa free, kwamba mwenzako amekuja, maadamu ni mchumba wake, akaenda zao out, wakaenda kutembea. Wazazi hamjui kulana kwa kwenda wanakwenda kufanya kitu gani. Hili ni kosa kwanza, ni lazima tulifahamu na lazima tuweze kulirekebisha katika suala kama hili. Mwanamume anapochumbia asiruhusiwe kutoka na binti mpaka siku amemuoa ndipo anatoka naye. Hilo la kwanza. Pili, kuna mila ambayo kwamba jamii yetu baadhi, tushukuru alhamdulillah, siku hizi mambo mengi yanapungua, lakini kuna baadhi bado angali nayo katika suala zima la kuala. Mtoto wa kike achukuliwe ende akaishi kwa mwanamume, watu mpaka walete mali kule, watu wanazini. Tukumbuke kwamba dhambi hizi watakazozini watoto wale, mtoto wa kike na mtoto wa kiume, dhambi zile zinawaregelea wazazi wa pande zote mbili, kwa sababu ni majukumu yao na masuala yao. Pindi au watoto watakapofanya suala kama hili, basi wao waweze kuwatenganisha au waozeshe kwa haraka sana, kwa sababu ibilisi hapa ndani yake ameweza kuingia na ataweza kuvuruga masala mazima ya heshima ya ndoa. Culture zinazofuata ni lazima kwamba mzazi wa kike hamwozeshi mwanawe mpaka ziletwe mali zote, kuletwe kilemba na maziwa, kuletwe vitu chungu nzima, yani gharama yake takribani ikiangaliwa ni zaidi ya laki, na mme mwenyewe ambaye kwamba anataka kuoa uwezo wa kutoa laki hana, na watoto wawili tayari washapendana, mume ashampenda mke na mke ashampenda mume. Ni wajibu hapa, Mtume sallallahu alayhi wasallam ashatuambia kwamba pindi atakapofikia mtoto wa kike akifikia katika hali ya kutaka kuolewa, na afanyiwe haraka kuozeshwa, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna mambo kama matano alielezea kwamba lazima haya Waislamu wayafanyie haraka sana. Akasema swala inapofika wakati wake ni lazima ifanyiwe haraka, deni linapotaka kulipwa ni lazima lifanyiwe haraka, Muislamu akifa lazima afanyiwe haraka kwenda kuzikwa, mtoto wa kike atakapokufikia wakati wa kuolewa na akipatikana mchumba kutoka kumwoa, vile vile afanyiwe haraka kuweza kuozeshwa, na kafiri akitaka kusilimu ni lazima afanyiwe haraka kusilimishwa. Haya ni masala ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari ashatuelezea. Kwa hiyo hatujaona maana kwamba ni lazima mtoto wa kike lazima vitu mpaka viletwe vyote, tena vinatakikana vingi viweze kukusanya mpaka vipatikane ndipo aweze kuozeshwa. Tukumbuke kwamba kuna mengi ambayo kwamba yanaweza kufanyika, wazazi mkaingia katika madhara ambayo kwamba hamkuyataka nyinyi, bali mmejitakia mwingie katika madhara kama hayo. Tukitoka hapo sasa tunakuja katika mila ya Kiislamu kwamba sasa anaitwa kadhi, wanaitwa mashahidi, watu wanakusanyika, tayari binti anaozeshwa, hutuba inasomwa, anaozeshwa. Alafu tukimaliza hapo, wengine wanafanya pati sasa, mtoto anatolewa pale, bwana ametia suti, bibi amevaa veli. Hii ni mila ya kimagharibi, na mila hizi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatuambia, au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatuambia, khalifu yahuda wa nasara, wa khalifuni mayahudi na manasara, yani mayahudi manasara tuwakhalifu katika sehemu zote. Utakuta sisi ndoa zetu leo hii zinakuwa na mila nyingi ambazo kwamba ziko hapo ndani. Hata pia unaona kwamba mtoto wa kike pale akati ashaolewa, jinsi anavyotolewa, anatolewa amevishwa nguo ambayo kwamba sio nguo ya kiheshima ya Kiislamu, Amevishwa nguo ya kimagharibi, amevishwa veli. Kwa nini mtu kama yule asivishwe buibui na jalibabu akawa haonekani? Kwa sababu yule pale anafaa kumuona ni mumewe peke yake. Lakini vipi leo mtoto yule anatoka pale, makwapa yako nje, kichwa kiko nje, anapelekwa kwa mumewe. Kwa hiyo utakuta kwamba sisi jamii yetu haina mila moja katika masala mazima ya ndoa. Kwa hiyo ni lazima tujitahidini, tuangalieni vipi mila gani ambayo yafaa sisi kuweza kuifuata. Na maadamu tumetwa sisi ni Waislamu, ni lazima tufuate mila ya Kiislamu. Tumwangalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam vipi alikuwa akioa na vipi aliozesha. Tuangalie maswahaba walioaje. Ndoa za maswahaba hazikuwa na gharama. Hata Mtume mwenyewe wakati hayo Mtume sallallahu alaihi wasallama, sahaba aweza kuoa lakini Mtume asijue kwamba sahaba wangu ameoa au sahaba wangu yuoa, mpaka amekuja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallama anamuhadithia Mtume, Rasulullah, jana nimeoa. Mtume anamuuliza, ushafanya walima? Wachinjie ndugu zako mbuzi, iwe ni walima kwako. Unaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe pia maswahaba wake walikuwa kioa, Mtume alikuwa hajui. Kuonekana kwamba ndoa ni kitu simple tu. Ndoa inaweza kufanyika bila ya gharama kubwa, gharama ndogo tu watu wakafanya ndoa. Lakini sisi leo tunajitia magharama makubwa kabisa ya kuweza kufanya mpaka ndoa zetu zinakuwa na shida, kiasi ambacho yule bwana harusi anaoa, si ajabu hata nyumbani hana shilingi 2000, zote amezitoa katika masala ya ndoa. Zile tunazozichanga lau kama tutampa bwana harusi kwa maisha, itakuwa jambo bora zaidi. Kwa ndugu zangu, wasia wangu naotoa katika siku hii ya leo ni kwamba ni lazima ndoa zetu tuzipunguzeni gharama au tusizifanye na gharama, kwa sababu ndoa si gharama, ndoa ni ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, mwenye kuwalea watoto wawili wa kike akawaozesha, yeye na mimi hakadha fil janna, tutakuwa hivi peponi. Kuonekana kama ndoa, ukifanya ndoa basi umefanya tendo zima la ibada.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.